Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yao, haijalishi unapitia kipindi gani, usiache kucelebrate kwa sababu Mungu ametubless na vitu vingi sana: uhai, pumzi, uzima na afya njema. So to celebrate kwa kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho ametubariki nacho. Najua changamoto ziko nyingi, hata kama unapitia changamoto za kufanya marejesho, usiache kucelebrate. Hii ni Januari, kuna changamoto nyingi, unalipa ada za watoto, unalipa kodi ya nyumba, usiache kucelebrate kwa sababu Mungu amekubless na vitu vingi sana. Link on my biography, new song, Roma featuring Maua. Yao, haijalishi unapitia kipindi gani, usiache kucelebrate kwa sababu Mungu ametubless na vitu vingi sana: uhai, pumzi, uzima na afya njema. So to celebrate kwa kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho ametubariki nacho. Najua changamoto ziko nyingi, hata kama unapitia changamoto za kufanya marejesho, usiache kucelebrate. Hii ni Januari, kuna changamoto nyingi, unalipa ada za watoto, unalipa kodi ya nyumba, usiache kucelebrate kwa sababu Mungu amekubless na vitu vingi sana. Link on my biography, new song, Roma featuring Maua Sama, celebrate, peace, cheers. Jamaa mmoja alikuwa na mke na watoto hao wawili. Waliishi maisha ya tabu sana, dhiki, ufukara vilioandama for years, kwa miaka mingi sana. Na kila mara alipokuwa akibisha hodi kuomba msaada ama kuhitaji msaada, hakufunguliwa mlango, ikiwa na maana kwamba hakusaidiwa. Waliteseka sana yeye na familia yake, mke na watoto wawili, kwa miaka mingi sana. Ikafikia time akakata tamaa kabisa ya maisha. Siku moja jamaa akajifungia ndani, akatafakari, akawaza, akacome out na idea kwamba wanadamu wengi wana tabia ya kuto kukusaidia ukiwa na shida. Hata wakisikia unaumwa wanaweza wasijitokeze kukusaidia kwa lolote, ila hao hao wakisikia umefariki watatoa michango, watajitokeza sana na watafanya vitu vingi sana kupitia msiba wako. Jamaa alipopata hilo wazo akasema yes, bingo. Jamaa akaamua kujiua. Kabla hajajiua, kaandika barua kumwandikia mke wake. Kwenye barua ndo akaeleza hayo niliyokuambia, sababu za yeye kujiua, kwamba mke wangu nakupenda sana, nimechukua maamuzi haya ya kukatisha uhai wangu kwa ajili yenu nyinyi, wewe na watoto wangu wawili, kwa sababu wanadamu wengi hawawezi kusaidia ukiwa na shida, ukiwa hai, ila hao hao watakusaidia kwa kutoa michango mingi, kwa kufanya vitu vingi ukiwa umefariki. Nimeamua kutoa uhai wangu, najua wakisikia nimefariki watakuchangia sana. Tumia hiyo michango utakayopata kama mtaji katika maisha yako wewe na wanangu. Nawapenda sana, nisamehe kwa uamuzi huu, lakini nimefanya kwa mapenzi yangu kwenu nyinyi kama familia yangu, kwa sababu wewe ni shahidi, tumeteseka kwa miaka mingi na sioni tumaini lolote. Mimi mume wako nakupenda sana, niagie kwa watoto, nisamehe kwa maamuzi haya. Love you and all the best. Jamaa akatema ndoano, akakata moto. Swali, jamaa amefanya uamuzi sahihi au sio kweli amepaisha?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.